Pale yani mnakuwa mmeshatengeneza kila ujanja.
Yeah.
Hata kama ni hizi chupa za nani za dawa za mifugo mnakuwa nazo tena, mnaonyesha kabisa yani ninyi si wafugaji, sisi kuna sehemu tumetafuta maduka ya kwanza tulikwenda tukakosa hizi dawa tukazikosa.
Mm. Yeah. Mm.
Hivi mnaweza mkatuonyesha dawa hizi zinapatikana wapi? Kwa sababu mifugo yetu mnawachanganyia historia wao wanatokezea kivingine, nyie mnaongezea habari zingine.
Mnaochanganya story. Eh. Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo jamani, nyie wenyewe kwa kuwa ni wafugaji, hizi dawa zinapatikana wapi?
Okay.
Tumeshatafuta madukani hatujapata.
Mhm.
Sasa ng'ombe zetu zina ugonjwa wa namna hii.
Okay.
Basi hapo mnakuwa mmeshatoka kwenye nini?
Mm. Kwenye reli hapo.
Kwenye mstari, kwenye reli, yani ile ya kuhisi kwamba ninyi kwamba ni wahalifu au ni wezi ndio mnakuwa mnatafutwa, inakuwa tena haipo.
Okay. Yeah. Yeah.
Basi au tukaachana nao katuruhusu tukaondoka.
Wenyewe walikuwa kama wangapi?
Wao wako kama zaidi ya watu 20.
Eh, kwa hiyo ungewabamba pale mngekuwa
Walikuwa watu zaidi ya kama watu 20, alafu sisi tulikuwa watu 4.
nyi wanne tu.
Wanne. Wote pamoja.
Mm.
Kwa wawili wanaweza kapita njia ile, wengine wakapita njia ile.
Mm. Hamtembei pamoja.
Hatutembei pamoja.
Okay.
Basi tulikuwa wawili wawili.
Mhm.
Tulivyotokea hapo wakatuachia, tukaja.
Mm. Mm.
Basi sasa mbona hivi vinjia mnavyovipita sio vya kwenda mjini?
Okay. Yeah.
Tumesema tukawaambia tumeelekezwa kwamba ukinyoka mazima hapa unaenda kutokezea wapi?
Yeah.
Barabarani.
Okay.
Wakasema ni kweli. Sasa embu huku mnako kwenda rudini hivi, njia iko hapo, mtaiona njia ya kwenda barabarani.
Mm. Mm. Ah, okay.
Wao wenyewe ndio watuelekeza sasa.
Kwa hiyo akaanza kuuliza, mbona hii sio njia?
Hii sio njia ya kwenda nani huko mnakotegemea kwenda.
Eh.
Mbona ni kama vile mnaendelea kuchana poli. Tukasema sisi tumeambiwa kwamba tukipita hii njia hii halafu tutafika mbele tutakatiza tukate polini kwamba ndio shortcut.
Mm. Okay.
Sawa, tutatokezea wapi? Barabarani.
Yeah.
Naona.
Yeah.
Basi. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wakawa wametuelekeza sasa.
Okay.
Wakatuachia tumeondoka.
Mkapita.
Tulivyoondoka tumekuja tumefika barabarani, tumekaa pale tukasubiria gari, usafiri ukaja, tukapanda, tukarudi nyumbani.
Mm. Okay.
Basi sasa siku ya mwisho wakati tunapiga, tulipigaga maeneo ya Zeze.
Mm. Yeah. Zeze.
Zeze kuna kijiji kimoja kinaitwa Zeze.
Nakisikia.
Piga mifugo pale.
Mm.
Wapiga mifugo pale, ile mifugo yani kama vile tumeenda kuchokoza siafu.
Mm. Kwa nini?
Yani wale ng'ombe walikuwa wana dawa, siseme si dawa ya namna gani yani.
Mm. Okay.
Kwa sababu wale ng'ombe wote kwanza walikuwa wakubaliani yani pale.
Mm. Mm.
Ukijaribu kuwakusanya wao kwa wao wanaanza kutwangana kwanza.
Gomvi.
Gomvi hadi mpaka ndama wanapigana.
Okay. Mm.
Huyu mara huyu amekimbia huko, mara mwingine yaani unamuona ng'ombe ananyanyua mkia, anatoka mia.
Eh. Ah, ni mvurugiko.
Ni mvurugiko. Yani hapo hakuna ng'ombe wa kumkusanya hata huyu hata mmoja.
Mmoja. Eh.
Basi tukasema hii issue imefanyeje?
Mefeli.
Imefeli. Puliza pulizia ile dawa hamna.
Tumekutana mazindiko hapa.
Tumekutana mazindiko hapa.
Ehe.
Naona jamaa mmoja akaniambia sasa, jamani washikaji, oya, cha kufanya sasa hapa hawa ng'ombe ngoja tutuwaelekeze huko huko walikotoka huko.
Mm. Okay. Okay.
Tulikuwa tumetoka hatua fulani kutoka pale kwenye zizi, kama tuseme kama wastani wa kama kilomita 1, ndio zikachange zile ng'ombe.
Mm. Mm. Okay. Ah.
Wewe tulitoka
Ila mlitoka nao kama wangapi?
nao tuliofaulu kuwakusanya pale zilikuwa ng'ombe 24.
Ng'ombe 24.
Zilikuwa zizi zima ilikuwa ng'ombe 24 na zikiwemo na ndama.
Okay.
Tukafaulu kuwachukua ngapi? Watatu.
Au watatu.
Watatu ndio walikubali, tukaondoka nao.
Ah, okay.
Na wenyewe kama nuizi, maana ile pale kuna wakati unapigaga dawa kabisa unaona kwamba huyu ng'ombe kakubali, ukimuelekeza naelekea.
Makali. Eh. Mm.
Sasa baada ya kujaribu jaribu tukaona kwamba hapa tulipo bado ni karibu, inabidi hao wengine tuwache tutufe nao wangapi?
Mm. Waliobaki.
Hao waliobaki watatu.
Okay.
Basi tukawa tumechomoka nao.
Okay.
Tunakuja sasa, mmoja wapo wa wale wenyeji akawa ametupigia simu, najua mtandao ulivyo,
Mm. Mm. Yeah.
wameshapiga simu huko vijiji vya mbele mnakoelekea kuna watu mko mnakutana nao.
Mm. Ah. Mhm.
Sasa kwa kuwa hao watu mko mnakutana nao na hawako na mtu ambaye yuko kwenye kundi letu, hiyo ni rahisi kufanyeje?
Mm. Eh.
Kukamatwa. Acheni huo mzigo, utupeni huo mzigo, achana naye ng'ombe, ziacheni.
Acheni nao ng'ombe. Okay.
Basi wale ng'ombe tukaacha tumewatelekeza porini.
Okay.
Tulikuwa tumeshakaribia karibu kabisa na barabara, tukawa tumewacha wale ng'ombe.
Yeah. No acha. Okay.
Sisi tulichokifanya sasa, hatukuchukua tena usafiri wa kuja, tulichukua usafiri wa kurudi kule kule tulikotokea.
Mm. Ah, mlikotoka. Okay.
Basi tukaacha.
Yeah. Mm.
Sasa kuna kipindi kimoja ambacho sasa Tukaachana na bro Musa, tukakamatana na jamaa mmoja tena, alikuwa ni mtu wa Kibondo.
Mm. Wa Kibondo. Mwamba naye.
Mwamba naye sasa yule jamaa ndo alikuwa baraa.
Okay.
Kwa baraa.
Okay.
Tumeingia tukawa tumechukua ng'ombe hao wawili. Madume hatari. Basi tumewaswaga, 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 tumewaswaga. Baadaye akaniambia, bwana, hawa ng'ombe hata kama tunawabeba, mimi nahisi inaweza ikawa ndio mwanzo wa nini? Wa maisha yetu.
Mwanzo au mwisho?
Mwisho wa maisha yetu.
Okay.
Hasa kama mimi, yani roho inanikatalia kabisa.
Okay.
Maana niko natembea, kila ikifika hatua usingizi sio usingizi yani.
Okay.
Najistukia nasinzia nimesimama.
Okay.
Alafu huku niko natembea. Nazima
kukamatwa huko.
Kukamatwa.
Okay.
Kwa hapa yani wakitutokezea yani Tukawa tumeisha.
Tumeisha. Okay.
Nikamwambia sasa we mpaka inakutokezea hivyo wakati najua dawa ulizonazo, mimi kwangu ni cha mtoto.
Okay.
Sawa. Siwezi nikakufikia. Unanishauri vipi kwa tuziache tufanyeje? Nikamwambia bwana tukomae.
Okay.
Tukomae bwana. Tutoke huu upande tuhamie upande mwingine.
Yeah.
Basi. Sasa ile bado tuko tunajadili hivyo.
Yeah.
Tukaona hao wametia timu.
Kwa kina nani?
Wenye ng'ombe wale walikuwa wanafuatilia kwa nyuma.
Wana kijiji.
Wana kijiji.
Okay.
Walikuwa watu kama yani walijigawa makundi wakati wanatafuta, wengine wakaenda upande mwingine. Wengine wakawa wameenda upande mwingine.
Okay.
Basi wana mikuki, shoka, mapanga, marungu.
Okay.
Basi tukasema sasa hapa si ndio hao hapo?
Wakasema hivyo?
Si ndio hao hapo? Basi cha kufanya sasa tunafanyeje?
Yeah.
Kuna dawa moja ambayo tulikuwa tumeambiwa ukishaona kwamba imefika hatari, uwezo wa kukimbia hauna nini, unaenda unauzunguka mti.
Okay.
Ukishauzunguka mti, kwa unaanza kukimbia kutokana na usawa ule mti. Yaani hutakiwi kuyumba kwenda hivi.
Unaufuata mti au unaukimbia mti?
Yaani ule mti unakuja unauegamia ule mti, unaupa mgongo.
Okay.
Kwa unapoupa ule mgongo ule mti, unaacha umefanyeje? Umepaka ile mikono yako kwenye nini?
Kwenye mti.
Unakuwa umeshachukua dawa na muda wote wakati unapotembea na ile dawa inakaa, unagusagusa kwenye
Unapaka. Yeah. Okay.
Wakati mwingine unachukua hata maji unalowesha nani mikono, alafu unaweka ile ili isiwahi kukauka.
Okay.
Kwa ukishafuta ile nani kwenye ule mti, unaanza sasa kukimbia.
Okay.
Kwa wale wanakukimbiza wanapofika pale, si amekuona uelekeo wako unaelekea huko.
Yeah.
Yaani yeye atakuona yemo watu wangapi?
Watatu.
Yani anawaona watu watatu kwa mtu huyu.
Mmoja.
Kwa hiyo atakimbilia huyu wakati yeye amekuacha huku. Wengine watakimbilia huyu, huyu watamwacha.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa kama vile una vivuli vingapi? Vitatu.
Okay.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo wakati sasa wao wanakufuata, unajua kabisa si wameniacha hapo, wamekimbia kule. Wewe sasa ndo unawasha moto kwenda huko.
Unatafuta njia nyingine sasa.
Hatimaye mpaka pale unaonekana umefanyeje? Umepotea.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa umeshapata uelekeo wa kukimbia kwenda sehemu ya kujificha.
Yeah. Yeah.
Hatimaye mpaka wanafanyeje? Wanakupita.
Okay.
Wakishakupita utakimbia kurudi wapi? Upande mwingine.
Okay.
Kwa hapo ina maana kukuona inakuwa ni vigumu.
Ni ngumu. Yeah.
Basi hizo ng'ombe bwana tukawa tumeziacha hivyo. Tukawa tumefeli. Lakini hatua ya mwisho kabisa baada ya kuja kufanyeje?
Yeah.
Kufeli hiyo hatua. Maana tuna mizigo miwili ambayo tulikuwa tumetemeshwa sasa.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Huo mzigo tulikuwa na bro na hawa wazee wengine wawili.
Yeah.
Kwa hiyo nina siku mbili sina, nina hatua na nina misimu, tuseme misimu miwili ya kwenda kuiba, nimefeli. Kwa hiyo kale kazamana niko kwa nako kaela kamefanyeje?
Kameisha.
Kameisha.
Yeah.
Nikasema sasa mimi mwana kijiji nitafanyeje?
Inakuwaje bana?
Nilivyorudi kijijini kwetu sasa. Nipiga mahesabu nikasema hamna, ngoja niliamshe jeshi la mtu mmoja niende nikatafuta hata kimbuzi.
Mmoja. Money alone.
Kimbuzi humo nikapate nifanyeje?
Okay.
Nichinje.
Yeah.
Nikawauzie watu mishikaki hata klabuni.
Okay.
Basi nikadikira bana. Huu msituni.
Okay.
Sehemu watoto walikuwa wamechunga mbuzi. Basi wale watoto nikawa kama vile nimewatishia, wakakimbia wakaacha nini?
Wakaacha mbuzi.
Wakaacha mbuzi.
Okay.
Wakaacha mbuzi, nikachukua dume langu hili moja.
Moja. Okay.
Ale dume nipiga roba, kamata shingoni hivi nikaniga.
Eh.
Nimeniga.
Sauti haisikiki.
Unaona hasikiki ile sauti ya nini?
Mhm. Mm. Ulivyomniga.
Nilivyomniga sauti, na maana abaki anakoromeana tu pale pale, sauti kwa mtu aliyeko mbali hawezi kusikia.
Okay.
Basi hivyo iniga ikawa imekubali, napiga tu miguu, mwishoni ikaisha.
Ikatulia.
Ikatulia hivyo tulia. Basi nikapakia kwenye gunia, nikabeba nikaenda msituni.
Mm. Okay.
Nimechuna nimemaliza, nikaingia nyumbani, nikachukua baiskeli, nikapakia kwenye ndoo, nikapeleka baa.
Okay.
Kaanza kuuza.
Eh.
Nimeuza yule mbuzi, kipindi hicho nilipata kama shilingi elfu ilikuwa 18, 18,000.
Mm. 18,000. Okay.
Basi pata zile 18, nikajua hapa siku kama siku mbili nitakula.
Mm. Yeah.
Basi nimeamka
Mm.
kabla nani nimetoka pale nani ba nilipokuwa nauzia, nikaingia nyumbani.
Mm. Okay.
Nilipoingia nyumbani nimeoga, nimemaliza, nikaja kurelax na hela yangu nani kilabuni pale, nimepiga piga watu mitungi nini, tuko na washikaji.
Mm. Okay. Yeah.
Basi kafika masaa ya kutawanyika, mimi nikawa nimeenda nyumbani.
Mm.
Kumbe yule mshikaji yule mwenye mbuzi, watoto baada ya kumwambia alienda kuangalia maeneo, akaona ile tukio lilivyofanyika, akatafuta yule mbuzi akawa amemkosa.
Mm.
Basi kwa mazingira yote ya yule mbuzi kumpata ikawa ni ngumu.
Okay. Ni ngumu. Yeah.
Kumbe yeye jioni sasa, ile jioni si mimi si nimemkamata, ilikuwa muda kama saa 4 mchana.
Mm.
Yeye saa ngapi? Saa 7 alichukua usafiri kwenda kwa mganga kienyeji anayemjua yeye.
Mm. Mm. Ah, okay. Mhm.
Bwana, kuna moja, kuna mbili, tatu, mimi kuna mtu amenichukulia nini mbuzi, tena kwa kuwatishia watoto.
Mbuzi, yeah. Okay.
Amewatishia watoto, watoto wameacha mifugo, amechukua, ameondoka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo bwana daktari yuko hivyo, ananisaidiaje? Akamwambia hiyo nilikuwa nimeshaijua toka mapema kabla hata
Mm. Okay.
naambiwa na mganga asema hiyo dawa ndogo.
Yeah.
Basi
Mm.
ile mganga sasa, maelezo hayo nilikuja kuyajua baada ya kuwa nimedhulika sasa mimi.
Mm. Ah, okay.
Niliyapewa na yule yule mwenye mfugo wakati namlipa.
Yeah. Ah, yeah.
Mahali fikia mpaka hatua ya kumlipa yule mbuzi.
Sawa, twende. Ehe.
Basi yule mdawa na yule mganga akatengeneza dawa, alipotengeneza dawa akamwambia sasa sikulipisha hata shilingi 100.
Mm. Mm. Okay.
Ila sasa utakapopata mwizi wako yule ndiye atakayelipa kila kitu.
Mm. Kitu. Okay.
Kwa maana hiyo sasa wewe cha kufanya fanya hivi, wewe toka hapa nenda.
Mm. Yeah. Yeah.
Zikipita siku mbili hujampata utaniletea majibu.
Mm. Okay.
Lakini nakuhakikisha ndani ya siku mbili kuanzia leo, silikuwa ni kama kesho yake, na maana mbuzi nimemchinja kama leo na yeye kama leo leo mchana ameondoka kwa mganga.
Mm. Yeah. Yeah.
Si nimemaliza kumuuza hiyo jioni, akapewa yani siku hiyo hiyo ambayo nimemuuza mimi, yeye kapewa siku ngapi?
Mm. Okay.
Siku tatu.
Siku tatu, yeah.
Zikipita siku tatu hujampata, basi mimi nitakuwa sio mganga.
Mm. Okay.
Na ukimpata usizidishe zaidi ya nini?
Mm. Mm.
Ya mbuzi wako aliyefanyeje, aliyechukuliwa.
Alichukuliwa. Okay.
Kingine sasa inabaki ni nini? Yaani wewe utadai kama unadai nini? Gharama ya mbuzi wako.
Gharama ile ile.
Gharama ile ile, ila sasa mimi ile double charge ndio nitafanyeje?
Okay. Mm. Mm.
Ndio nitamcharge, nitajua kwamba atanilipa kiasi gani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa nafanya ushenzi wa kuiba mbuzi wakati mimi mwenyewe nina mbuzi ambazo niliziachiwa na marehemu babu za kwangu ndani, nilikuwa na mbuzi 24.
Yeah. Ah, za kwako. Wewe hutaki kujibia.
Sitaki kujiibia, nijibie. Mwizi ana akili. Mwizi ana akili.
Eh. Eh.
Unaona bana?
Mm.
Basi nikasema sasa masaa ya kulala yamefika.
Mm.
Nimeenda nyumbani nikadikila ndani kitandani huko, nishakula nyama nimeshiba, unaona.
Yeah. Okay. Yeah. Mhm.
Basi nikasema sasa hapa kama ni kurelax nimemaliza, ngoja nilale.
Mm. Mm.
Nikavuta shuka ile, navuta shuka kwa dawa ile ya mganga ile.
Yeah. Eh. Mhm.
Basi ikawa imefanikisha kunipata bana.
Mm. Ilikupataje?
Ilinipata, ilivyonipata nilianza kusikia kama vile tumboni kuna nini, kuna vijiti fulani kama vimechongwa.
Mm. Mhm.
Vimechongwa viwili, kimoja kinatokeza upande wa kwanza kinakwenda upande wa pili, kingine kinatoka upande wa pili kinakuja humu tumboni sasa.
Eh. Kinazunguka.
Vinachoma.
Ah, vinachoma.
Vinachoma.
Okay.
Hiki kikipiga upande inapita kama dakika moja tena kinarudia tena upande mwingine.
Mm. Okay.
Sasa ile kupumua nikawa napumua kwa shida.
Okay.
Kila nikijaribu kupumua kwa shida.
Okay.
Baadaye hatimaye sasa ikatokea sauti ile nataka kupiga kelele, maumivu yalivyoendelea kuzidi.
Mm. Mm.
Kumbe napiga kelele ile, nataka kupiga kelele, sauti inayotoka kama ile ya beberu.
Mm.
Kama ile ya beberu ile.
Eh, eh.
Yani nalia kama mbuzi.
Ka mbuzi. Ehe.
Hasa hapo mimi sijajielewa.
Hujaelewa.
Sijaelewa, yani mimi nasikia kama vile naongea kama nini?
Kumbe wewe unalia kama mbuzi.
Nalia kama mbuzi lakini mimi sijajielewa.
Umekuwa mbuzi.
Najua yani naongea kama binadamu lakini kumbe nalia kama mbuzi.
Kama mbuzi. Okay.
Tena mbuzi anayepanda kwa sababu alikuwa dume.
Eh.
Ile kelele anayopiga mbuzi ni dume wakati anapanda.
Mm. Eh, sasa ungekula mbuzi jike.
Sasa sijui kama labda ndio ningetoa sauti kama mbuzi wa kawaida.
Ehe.
Unacheki.
Eh bwana.
Basi.
Eh.
Sasa nikasikia hali ya tumbo, tumbo linafanyeje?
Mm. Mm.
Linabana, lina tight.
Mm.
Kila nikijiangalia hivi naona kama vile naota kitambi.
Tumbo linaongezeka.
Tumbo linaongezeka. Nikasema sasa hapana. Huyu ni mbuzi, huyu mbuzi nimemla.
Okay. Okay.
Hapo nikagundua nikasema ya mbuzi huyu.
Mhm.
Sasa hapa nikafanyeje? Napiga kelele. Sasa mimi najua jamani, nisaidieni nakufa.
Yeah.
Kumbe napiga kama mbuzi.
Umekuwa mbuzi.
Kuwa mbuzi. Kila nikijaribu kuongea kumbe sasa ambao tulikuwa tupendana nao mle ndani, madha na wadogo zangu.
Eh. Mm. Mm.
Akasema sasa wananiita sasa.
Okay.
Matokeo.
Mm.
Wewe imekuweje huyo mbuzi aliyeingia chumbani kwako, kwa nini usimfukuze akatoka na kupigia kelele usikii?
Okay.
Sasa najaribu kumwambia mama, nimeiba mbuzi, kumbe nilikuwa napiga
Eh. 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 Ehe.
Basi
Mm.
hatimaye kelele sasa ikawa imezidi.
Mm. Mm.
Ndio maana kuamka sema sasa wewe utakuwa umesinzia usingizi wa namna gani mpaka mbuzi aje apigie kelele chumbani kwako, halafu na usimsikie?
Mm. Aha.
Wewe umelalaje wewe usingizi? Kuja kuangalia hivi, maza nakuta mimi ndo nafanya ule mchezo.
Mm.
Yaani mimi ndo natoa sauti kama ya mbuzi.
Wewe ndio unatoa sauti ya mbuzi. Okay.
Bana, na wewe naye vipi?
Mm.
Mwanangu vipi, imekuwaje?
Mm. Wewe vile vile tu.
Mimi vile vile.
Ah. Mm.
Sasa hali ilipoendelea kuzidi kabisa, basi ndo yani kwa rehema tu za Mwenyezi Mungu kwamba bwana sasa wewe hutakiwi kufa tena.
Yeah. Mm.
Sawa.
Mm.
Natoa sauti ya mwisho kabisa, yani nasikia kwamba sasa naenda kukata kamba.
Okay.
Ndio sauti ikatoka, mama nimeiba.
Ukajisema mwenyewe.
Nikajisema mwenyewe, mama nimeiba mbuzi.
Okay.
Hey.
Mm.
Mama chali pressure pale chini.
Okay.
Jamani saidi, yani alipiga kitu mwana, nisaidieni jamani mwanangu anakufa.
Okay.
Mle ndani akina sister akaamka.
Okay.
Kwani kuna nini? Anasema ndio maana alikuwa anapiga kelele analia kama mbuzi, kaiba mbuzi.
Eh.
Unaona?
Mm.
Sasa tunafanyeje?
Mhm.
Basi maza pale pale na hasira zindukana zindukana pale.
Mm.
Tunajua uchungu nao tena wa mzazi.
Yeah.
Yaani hakujalisha kwamba mimi tayari nimeshazulika namna gani.
Mm.
Kaanza kunichapa makofi.
Huku unalia kama mbuzi.
Huko kama mbuzi. Piga. Wewe nikakwambia unaiba, mjinga mkubwa, hizi zote unazoziona hapa ni mbuzi zako ulizoachiwa na marehemu babu yako.
Eh, eh.
Unaenda kuiba, acha ufe.
Ehe.
Basi
Mm.
bwana, ile kauli ya mwisho ni oi, ngoja nikamwambia nimeiba kwa fulani, twende.
Ehe.
Ile kumtaja tu nilivyomtaja, yani kama vile kuna kitu fulani nisikia tu bup,
Mm. Mm.
kama vile nimepunguziwa nini? Yani yani tairi la beskeli labda mlichomolea ivale ile.
Adhabu fulani ile. Eh, eh.
Ehe, sinabaki limefampa.
Aha. Yeah, yeah.
Nikasikia basi nimebaki na kama upepo ndani umefanyeje?
Mm.
Umeingia.
Okay.
Lakini tumbo bado lenyewe kuvimba liko vile vile.
Okay.
Kwa kilichopungua pale baada ya kumsema kwamba nimeiba kwa fulani, ikawa ndio pona pona yangu.
Mm. Okay.
Nikapunguziwa nini? Sasa nishasema.
Eh,
Ina maana naenda kwenye uelekeo wa kwenda kufanyeje?
kupatikana.
Kupatikana.
Okay.
Basi ilikuwa ishakuwa saa 7 inakaribia saa 8 usiku.
Mm. Okay.
Mbara mwezi.
Okay.
Basi haya, simama twende.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna shuka hicho kipindi, shuka za draft za zamani zile mstari miekundu na mieupe. Ndio nilikuwa naitumia nikajikunja kunjia lile lile.
Okay. Eh.
Nikanyoka nalo, hakuna cha shati wala nini.
Okay.
Nimefunga funga nimeshikilia usiku mpaka pale mama akafika na nibwaga pale uani kwa yule jamaa mwenye mbuzi.
Usiku. Okay. Kwa nani? Ehe. Eh.
Kulikuwa kuna kitambo, maana jamaa ndio alikuwa amehama, ametoka kwa mzee wake, amehamia viwanja vya mwishoni mwishoni, na huko ndiko watoto wake walikuwa wanachungia mbuzi.
Eh. Okay. Yeah.
Basi unaona, nikasema sasa hapa kama itaendelea hivi ndani ya masaa 3, ina maana mimi tayari nimekufa.
Mm. Ndio. Mm. Ah, okay.
Basi mama kabisha hodi pale, alipobisha hodi yule baba akawa ameamka.
Umekwisha. Mm. Mhm.
Alipoamka akasema kuna nini?
Mm.
Basi mama bana akamwambia, bana mimi Kuja hapa na mwanangu kakuibia mbuzi.
Mm.
Sasa yuko anapiga kelele kama nini? Kama mbuzi.
Kama mbuzi.
Na uzuri wa bahati ufahamu imekuja akagundua alipoiba ni kwako.
Okay. Eh, eh.
Kwa ndio maana nimekuja.
Mm.
Baba, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Mm.
Basi tufanye vyovyote tulimalize hili tatizo.
Okay.
Yule jamaa akasema hapana, wala mimi mbuzi zangu zimeenea.
Ziko sawa.
Ziko sawa, mbuzi zangu zimeenea kabisa.
Okay, okay.
Sijapoteza mbuzi wa aina yoyote.
Okay.
Anajaribu kwanza angalie kwamba je, ndo mimi au namna gani?
Okay, okay, okay.
Kwanza hajaamini mwizi unaenda kwa mganga afa amekupa siku tatu, haijapita hata siku moja, usiku huo huo unaofuata tayari mwizi kashapatikana.
Eh. Eh, eh. Aha. Mm, mm, mm.
Sasa hapo tu ni mzee wa kudoa nini macho.
Mm. Okay.
Namwangalia hadi mpaka naona aibu yani.
Mm, mm. Okay.
Mwishoni nikasimama pale pale na mimi nikaenda nikamwangukia miguuni.
Eh.
Nikamwambia bana, mimi ndo nikuchukulia mbuzi nimeiba na nimemkibaa.
Okay.
Kwa hiyo bana nisamee mimi, usiniue.
Mm. Okay. Mm.
Nasema sawa. Sasa mimi cha kufanya sina uwezo wote, maana mbuzi zangu mimi zimefanyaje?
Eh.
Zimeenea. Ila subirieni kidogo sasa, kwanza niingie ndani.
Okay. Okay.
Kaingia ndani, si walikuwa naongea ongea na mke wake pale, wananongona nongona mle ndani.
Mm, mm. Okay.
Hakunyenyuka hata mtoto wake wala mke kutoka nje.
Okay.
Basi nikasikia tu muda kidogo simu inapigwa.
Mm. Okay. Mm.
Simu ilivyopigwa ameongea ongea kidogo, basi akamwambia sasa cha kufanya,
Mm. Mm.
kuna dawa ile niliyokuambia kwamba unayo umeenda, afu sijakwambia matumizi yake.
Mm, mm.
Ile pale atakapokuwa amekupa malipo yako wewe, ndio unatakiwa ukorogee kwenye maji umpe afanyeje?
Mm. Mm.
Anywe. Afu nyingine mpige kwenye maji ya ndoo ayaoge, umuogeshe hayo maji hayo.
Mm. Ah, okay, okay.
Aoge hayo maji.
Okay.
Kishamaliza kuoga basi inakuwa imesha.
Mm.
Lakini ufanye hivyo, akupe mbuzi wako mmoja na mbuzi wangu wangapi?
Yeah. Mm. Wawili.
Wawili. Yaani alipe faini ya mbuzi watatu.
Eh, mbuzi watatu. Okay.
Basi
Mm, mm.
akasema sasa, si mnataka kusamehewa, si mnataka ili liishe mtoto wako apone.
Mm, mm.
Mganga kaniambia sasa kinachotakiwa, mimi faini yangu mnanilipa mbuzi wangu na mbuzi wa mganga hawa wawili.
Mm. Wawili. Okay.
Tofauti na hivyo hapo tena haiwezekani.
Okay.
Mama akamshika mkono akamwambia twende, wewe baki hapo hapo, kama ni kufa ufe.
Mm.
Ufie hapo hapo.
Okay.
Basi akasema na mimi siwezi nikamwacha hapa, tushuke.
Eh, eh.
Basi mwanangu tumeshuka hadi mpaka nyumbani.
Okay. Mm.
Pale kafunguliwa sebule la mbuzi.
Mm. Okay.
Kamwambia bwana, hao wote ni mbuzi wake, chagua unaowataka.
Okay.
Yule jamaa alichukuliaga bonge la mbuzi mwanangu, alikuwa anapiga watoto watatu, mapacha watatu.
Watatu. Mapacha. Mm.
Na ndio mbuzi wa kwanza kabisa naye alikuwa anaza lile zizi.
Ah, okay.
Japo alikuwa ameshazeeka zeeka, lakini alikuwa anapiga watatu.
Mm, mm.
Kachukua na dume moja kubwa ambalo yani ndio nilikuwa nalita kama baba wa nini wa zizi.
Mhm. Ndio. Eh, eh, eh.
Akagusa lile lile, nataka nichukua hii, nachukua na hii. Sasa ile mbuzi ile ilikuwa na watoto hawa watatu.
Mm, mm. Okay.
Sasa ile inahesabika ni moja na watoto wake, na lile dume ni moja, afu kajiongeza na nyingine.
Eh. Eh.
Sasa nikabaki nasikitika, nikasema sasa sisi utakataje?
Ukuweza kukataa pale.
Utakataa, utakataje?
Mm.
Basi nikasema na kiwewe chote, nikasema basi ukitaka peleka zote, maana kama ni kuniua sasa ulishaniua.
Okay. Okay.
Akasema bado unabisha, au basi chukua mbuzi zako basi mimi niende nirudi nyumbani.
Mm.
Nikasema basi beba peleka.
Eh.
Bwana, Maza alichukua nani umpini wa shoka, nilipulizwa nao mgongoni, akasema unasemaje?
Mm. Mm.
Pale pale nikawa nimekaa kimya.
Okay.
Tukaa kimya, jamaa wakaswaga wale mbuzi na mama hadi mpaka kwa yule jamaa.
Mm. Yeah. Okay.
Basi kwa hiyo ile dawa akapewa mama sasa.
Mm. Ah, dawa.
Ile dawa mimi kule tena sikurudi mara ya pili, aliyekwenda kule alikuwa ni mama.
Ah. Okay.
Kapewa ile dawa, alivyopewa ile dawa basi
Mm. Mm.
chukua ile dawa, nenda chukua kiasi kidogo kijiko cha chakula, weka kwenye glasi, umpe anywe.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Akishakunywa nyingine mwekee kwenye maji ya kwenye ndoo, jaza ndoo, hafu hiyo yote iliyobakia mimina kwenye nini?
Okay. Mm. Mm.
Kwenye maji yale, halafu mtengee afanyeje?
Yeah. Mm.
Aoge.
Okay.
Basi Maza katoka kule yuko hoi, shachoka.
Mm. Okay.
Maana ni mzee mzee kwenda nakimbia kupanda na kushuka.
Umemsumbua.
Safari mara tatu na ni usiku.
Okay. Okay.
Na ni mama mwenye makamu, hakuna mtu wa kumshindikiza, afu imekuwa kama tumeifanya kama nini?
Okay.
Kama siri.
Mm. Okay.
Basi kaja pale kaweka ile dawa kwenye nani, kwenye kikombe cha maji, nikanywa.
Mm. Mm.
Chungu, yani kama vile shubiri.
Mhm.
Okay.
Nilivyopiga ile basi, yani pafu kama tatu nimemaliza.
Mm.
Ile nyingine kapiga kwenye maji, nikazunguka nyuma ya nyumba, akaanza kuona nipiga piga na bakuli.
Yeah. Mm.
Mwanaume mzima kabisa na akili yangu.
Okay.
Piga piga maji yale, nikawa naoga oga.
Yeah.
Basi nimemaliza pale, kaingia ndani.
Mm. Okay.
Nilipoingia ndani, Maza kanifuata kule nilikokuwa nimeingia chumbani.
Yeah.
Kaniambia, yani wewe kwanza humu ndani usilale, kalale huko, kafie huko nje.
Okay.
Nikatoka.
Mm.
Nyumbani kulikuwa kuna mti mmoja unaitwa mrumba.
Okay.
Nikaenda nikaegemea, nikakaa nikaegemea ule mrumba.
Okay.
Nikaa pale.
Tumbo na maumivu?
Nalishe tumbo na maumivu, nasikia tu kwa mbali kama vile mtu mwenye mshipa mbali na unguruma.
Okay. Okay.
Yaani kadri nikitoa kunguruma, nasikia ule utumbo kama vile kuna hewa fulani inafanyeje?
Okay.
Inatoka.
Okay.
Basi.
Mm.
Pale pale sasa nikaa nimeapa, nikasema iwe mwanzo na mwisho mimi kuchukua cha mtu.
Okay.
Kama naanza nikakutana na msala huu, halafu huku nasemekana kwamba na mimi nilikuwa nimejiganga na dawa, kumbe dawa zinafanyeje?
Yeah. Na dawa. Mm.
Zinazidiana.
Okay.
Kwa siku nyingine na maana inakuja kabambula ya kuniua.
Mm.
Unaona? Na yani mazima kabisa yani.
Unapitiamo. Eh.
Unalala unazima mazima.
Okay.
Au ndio ile ya kwenda kubeba mzigo wa mtu halafu unashindwa kutoka kichwani.
Eh.
Nikasema sasa ikija hiyo hapo inakuwa ni aibu.
Unaibika kazua mimba yote na kalenge.
Unaiabika kazi la mimba na kalenge.
Mm.
Basi pale pale ni ndani.
Okay. Mm.
Nikaja dirishani kwa mawazo, ishakuwa saa 12 usiku nani asubuhi.
Okay.
Nikagonga kwa mama, nikamwambia mama, naomba unisamehe mimi tena wizi sintorudia.
Mm. Sitorudia.
Yani leo ndio mwanzo na mwisho.
Okay.
Basi akasema umekiri? Nikasema nimekiri. Mama nisamehe kwanza, nimekuzalilisha.
Mm. Okay.
Na naomba unifanyie iwe siri. Siku ukisikia kwamba nimechukua tena cha mtu mwingine, basi kama ni kuniua na wewe wataka wewe mwenyewe ndio unianzie kunipiga.
Yeah. Mm. Okay.
Basi mama akasema kwa kumedhani umeomba msamaha. Basi haya, ingia ndani.
Mm. Okay.
Kaingia ndani. Hiyo 12 asubuhi nipiga usingizi hadi mpaka 12 nyingine tena asubuhi nimo ndani.
Yeah. Ah, okay. Okay.
Kaja kuniamsha, bwana njoo ule chakula cha mchana cha asubuhi wamesonga chakula cha ile cha saa 4.
Mm. Mm.
Amka ule. Nikamwambia hapana, sina hamu hata ya chakula.
Mm. Okay.
Wakapika ugali wa mchana saa 8.
Yeah.
Njoo ule. Hapana.
Mm.
Ugali wa usiku hapana.
Mm.
Kama kesho tena asubuhi ndio nikapata hamu ya chakula.
Ah, okay.
Siku ya pili.
Okay.
Basi sasa na vile vya aibu aibu natoka najua hapa kina nini watu kwani watakuwa nafahamu so nilioifanya.
Mm. Yeah. Yeah.
Yule mzee kwa atakuwa hajawaambia na nini.
Mm.
Nikauweka kwanza nyumbani kama wiki stoki.
Ndani.
Nina mazingira tu ya pale pale nyumbani.
Eh, pale pale nyumbani. Eh.
Yani kazi ni kuku sosi ukiiva mimi naingia kitandani.
Okay.
Nikichoka kulala nachukua kiti nakaa pale pale uani nyumbani.
Okay.
Chini ya mwembe.
Okay.
Basi nikasema sasa hii ni baraa.
Mm.
Ile aibu aibu. Nilipokata wiki nikajumuika kwenye wenzangu.
Ah, okay.
Nikawa nasikilizia sikilizia.
Yeah.
Kwani ikoje?
Mm.
Haya mazingira nasomekaje sasa hivi kitaani humo wananisomaje?
Eh, pako vipi?
Wanajua ili tukio nini?
Yeah.
Basi sasa kumbe kuna washikaji wakati kule tunapiga zile nyama. Basi baada ya maza sasa kwa nimemwomba msamaha pale, nikawa nimekaa nyumbani wiki zima.
Yeah.
Basi napata aibu ya kwenda kuzungumza na wenzangu, najua nicho kifanya.
Okay.
Basi nimevutavuta subira tu pale, nikapiga mahesabu, nikaona saa kazi ya kuiba imenigharimu kiasi chote hichi, mbuzi ambazo ningeziuza kwa gharama kubwa zimeenda tu bwelele bwelele.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Ase. Basi nikavuta sasa taswira nyingine, kazi ya kufanya nitafanya kazi gani?
Yeah.
Basi akili ikaja akili nyingine kwamba sasa bwana, kama nichagua kimoja, kama ni kwenda kusali usali.
Okay.
Kweli nilijikita kwenda kanisani, lakini kanisani penyewe kwanza unajua kama vitu ambavyo hujazoea, kuna wakati unaviona kama vile unapoteza nini muda.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Nimesali kabisa ni kama muda tuseme kama miezi 6.
Yeah.
Basi nilipotoka pale, watu wanazungumza mshua kaokoka sijui na nini.
Mm. Okay.
Sawa, nikaona sasa marafiki wenyewe nilikuwa nao kule tena wamekuwa watu wengine wengine ambao yani mazoea kuzoeana nao inakuwa ni vigumu.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikapata kwanza shida, nilipata wakati mgumu.
Yeah.
Sasa baadaye akili nyingine ikaja ikasema sasa bana, kwa kuwa imekuwa hivyo, tafuta kazi nyingine ya kufanyeje, ya kufanya kukuletea masilahi.
Yeah. Mm. Okay.
Basi nikaamua kwenda kwenye chuo cha ufundi.
Yeah. Mm. Ah, chuo cha ufundi.
Akili ilikuja nikasema nikamtafute fundi wa aina yoyote nijifunze nini?
Okay. Mm.
Ufundi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kazi ndo kawa mwisho nikawa nimeachana nayo kazi ya wizi.
Mm. Mm. Achana nayo, okay. Okay.
Nilikuwa nimehamia kwenye kazi ya ufundi, ujenzi.
Mm. Ah, okay.
Ndio maana mpaka sasa hivi kazi shughuli ninazoendelea nazo ndio hizi za ujenzi.
Mm. Za ujenzi. Kwa ile ndio ilikuwa tukio lako la mwisho.
Kwa ndio ilikuwa tukio langu la mwisho nikaacha.
Ukaacha kabisa.
Na baada ya hapo madha hakuamini, kafanya mtihani mmoja, kanifanyia mtihani mmoja.
Okay. Mm. Eh, eh.
Alimtafuta mtu akaja kuniwekeza hela milioni 9.
Eh. Okay. Okay. Mm.
Waangalie kwamba je, ninaweza nikadokoa hata shilingi 100.
Okay.
Zilikuwa za ujenzi yani.
Mm.
Tena na mama wamechora mchoro na mama.
Okay.
Kwamba bwana, ili mimi niamini mwanangu sio mwizi, naomba tufanye tukio atakapokuja kwanza kujenga.
Mm. Eh.
Kwa kuwa alishahamia kwenye sekta ya ufundi, embu naomba mkabidhi pesa ambayo ni ya vifaa akae nayo tuangalie kama hataidoko.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi ile pesa nimekaa nayo zaidi ya wiki.
Okay.
Baadaye nikamrudishia, tukaenda kununua nini?
Mm.
Vifaa.
Vifaa.
Kwa hiyo yani habari tena ya kusema kudokoa kitu cha mtu.
Eh.
Yani mimi mtu hata kama angenikabidhi milioni 50.
Mm.
Kama hajaniwekea kiwango kwamba chukua.
Eh.
Nakumbuka ile mbuzi.
Ungeenda.
Nakumbuka ile mbuzi ningeondoka.
Eh, ungeondoka.
Na ilikuwa imebakia ni incha kidogo tu.
Eh, eh.
Alikuwepo
Okay.
Incha kidogo.
Eh.
Basi ikawa ndio mwisho wa wizi.
Okay. Sawa.
Jamani.
Okay, poa.